What up my people? This is Mudrid worldwide all the way from SDK, au sio bana? Na leo tupo katika kipindi chetu pendwa cha Take That, au sio bana? Kwa mara ya kwanza na kutambulisha msanii pendwa ambaye upcoming artist anakuja Tanzania. What's up Sky? Vipi?
Ah, safi vipi?
Kama kawaida.
Kama kawa bwana.
Kwanza mzee, karibu kwa mara ya kwanza katika kipindi chetu cha Take That.
Oh, thanks sana my G.
Watu wakisema Sky Wizi, nini ulipata wapi idea ya Sky Wizi?
Ah, hilo jina bwana, sikujipachika mimi mwenyewe. Ni jina ambalo lilichambuliwa na washikaji zangu au niseme wanangu wa nguvu, wanangu wenyewe. Ah, maana hapo before nilikuwa naitwa Starboy. Nikaambiwa kwa nini ujiite Starboy wakati kuna mtu anaitwa Wizkid, aka yake Starboy. Kwa na mimi ikabidi nipate jina la unyama kutokea kwa wanangu, wakanipachika Sky Wizi. Ah, nilipata muda fulani wa kutafakari nini maana Sky Wizi. Kuja kuangalia nakuta ni anga la uhalisia. Nadhani nitakuwa nimelielezea vizuri jina langu.
Sawa bana. Ni video gani yako ambayo unaipenda?
Ya msanii wa hapa Bongo au nje na hapa.
No, katika video zako ambazo unazipenda.
Video zangu mimi nazozipenda ni Kanteka mwenyewe.
Kwa nini Kanteka?
Kanteka ni mtoto fulani hivi ambaye nilimpata alafu akaniumiza alafu nikaendelea kuumisi.
Sky, msichana aina gani huwezi kudate naye?
Okay? Mwembamba.
Kwa nini mwembamba?
Kwa sababu hanivutii.
Ai, chukua hiyo mzee wangu. Wewe kulia kuhusu mapenzi.
Yeah, nisiposema hivyo nitakuwa nadanganya.
Tuambie kuhusu hiyo ilikuwaje?
Unajua bwana, nilipataga mtoto fulani hivi mnyama, afu alikuwa wakishua. Afu of course na mimi nilikuwa choka mbaya. Kwa alinikunguta. Yeah, alinikunguta.
Kitu gani cha kwanza kukifanya ukiamka?
Cha kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa sababu yeye ndo anafanya yote, au sio bana?
Yeah, ndo ananifanya mpaka naamka.
Wana wa aina gani huwezi kudate nao kabisa?
Wasiokuwa na mafikirio kama niliyokuwa nayo mimi.
Comment gani ambayo huwezi kuijibu ukikutana nayo katika social media?
Una mpenzi?
Nimekuletea Gigy Money huyo hapa, Amber Lulu huyo hapa, au vipi bana? Alafu wote naomba mchaguo mmoja ambaye atakuwa anaendana na walau kidogo tabia zake zinaweza zikawa poa na bi mkubwa atamkubali kwenda kumtambulisha kama ni baby mama wako. Utamchagua nani?
Unajua tukiachana na mambo mengine ujue Gigi ni mnyama eh? Sidhani kama kuna mtu atamani kudeti na Gigi. Ujue Gigi ni mnyama sana. Mimi mama akubali, asikubali, wanangu wakubali, wasikubali. Mimi nikimpata Gigi, of course moja kwa moja naenda kumintroduce home.
Cha kwanza kabisa kukifanya baada ya mpenzi wako kuumiza, nini unafanya?
Ni mtu ambaye waga na kunywa maji ya baridi kunipozesha hasira na maumivu.
Chukue, umepata nafasi ya kufanya collab na Diamond Platnumz. Utakubali nini kati ya viwili? Utachukua milioni 50 uache kufanya collab na Diamond Platnumz au utafanya naye collab bila kupata chochote?
Blaza, kwanza unavyomzungumzia ama Simba na Masimba Dangote. Yaani upate milioni 50 au usizipate, kwanza mimi sihitaji hata milioni 50. Kufanya naye kolabo moja tu ni kwamba atakuwa ameaminisha dunia nzima, sio Tanzania. Unielewe vizuri, dunia nzima atakuwa ameiaminisha kwamba kuna kiumbe hapa nimeamua kufanya naye kitu, ana kitu. Yeah, yani bila hata milioni 50 mimi nafanya naye kolabo.
Mpaka sasa hivi tunakutana, ni wimbo wako gani wa mwisho kudownload katika simu yako?
Ah, ulikuwa ni Wambuzi.
Mbuzi.
Yeah.
Star gani huwezi kudate naye wa kike?
Zuchu.
Kwa nini Zuchu?
Nishakwambia hapo before, sipendi mademu wembamba.
Mzee, hadi katika okay. Nitajie mstari wa rapa Mbuzi almaarufu kama Lunya ambao una ufeel.
Watafika ambapo watafika na watafika nilipo ila hawatanigusa.
Ukikutana na mstari kama huu nini una feel?
Waga na feel kama wale washikaji wanafiki sana. Yaani wataishia kuniona ila hawatanigusa nilipo.
Umepata nafasi ya kwenda kwenye ya kwenda kuchagua magari.